Lema ameweka hii hapa klipu ambayo ni ya siku chache kabla ya Deusdedith Soka hajapotea. Umeelewa vizuri, na hapa ameweka maneno yake ambayo alikuwa anayasema hapa. Ndakuwekea hapo msikie hichi alichokizungumza mwishoni mwishoni kabla hajapotea. So Lema amenukuu baadhi ya maneno ambayo yalisemwa na Soka hapa. Anasema, siku mkiona nimepotea sionekani, mjue nimetekwa na polisi tu, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kunidhuru tofauti na hawa polisi. So ameandika Lema maneno ya mwenyekiti wa Bavicha Temeke, Deusdedith Soka, siku chache kabla ya kutekwa. Hashtag free Deusdedith Soka. Umeelewa vizuri. So hapa Soka anazungumza, nitakuwekea hapo sauti yake, utamsikiliza kile ambacho anakizungumza hapa. Huyu anasema, kwa hiyo kinachozuru watu ni polisi tu, ukigongwa na nyoka njiani pia ni polisi wale. Huyu anasema wewe ulishajua unachokifanya. Umeona? So ukimsikiliza Soka hapo anavyoongea, anasema kwamba yeye hana tatizo na mtu, yeye ni church boy. Umeelewa vizuri, hajatembea na mke wa mtu, lakini anachokifanya ni uharakati tu, na anasema kwamba kama itatokea siku watu wakimwona haonekani, basi ni polisi tu ndio ambao waulizwe ama wamemchukua kwa hiki ambacho anakizungumza hapa. Anasema baada ya kauli yake ilifaa sana apewe ulinzi ili jeshi la polisi lisiingie lawamani kama ilivyo leo, maana katika mazingira hayo mtu yoyote anaweza kujipenyeza kwa mwanya huo akazuru kisa wakasingiziwa polisi. Huyo anasema polisi tuliotahadharisha kuwa kadri mnavyokaa kimya na hizi tekateka mnawajengea wananchi chuki dhidi yenu. Mlishawahi kufikiri hii chuki ikizidi ni nini kitatokea? Hawa watu wataulizwa na nani kama wakilipuka? Hawa watu watatulizwa na nani kama wakilipuka? Badilini namna ya kuendelea na vizazi vipya, msikalili njia moja. So huyo amewashauri polisi. Huyo anasema sio kwamba mlimtuma aseme hivi ndipo mumchukue kumpeleka Burundi na kwenda kujifunza ugaidi huko. Yaani mngejua hii nchi imejiandaa vizuri kukabiliana na wanasiasa mnaowachukua vijana kwenda kuwafundisha ugaidi ili waje kukinukisha. Wewe Lema unajua Soka alipo na hamtafanikiwa. Yes, huyu jamaa amezungumza kitu fulani very sensitive. Umeelewa vizuri. So amemuuliza Lema, sio kwamba mlimtuma aseme hichi ambacho amekisema hapa ndipo mumchukue mumpeleke Burundi kwenda kujifunza ugaidi huko, kwa maana Soka yuko Burundi, kwa mujibu wa hiki ambacho amekisema. Huyu anasema sasa hii nchi imejiandaa vizuri, kama ameenda kumfundisha ugaidi ili aje isumbue hii nchi, basi atakutana na cha moto. Na anasema wewe Lema unajua Soka yuko wapi, na anasema kwa hicho ambacho mnachokiendeleza hakitofanikiwa. Huyu anasema swali ni je, nini tumefanya kama jamii pale ambapo mmoja wetu amenyakuliwa? Tumekuwa kama kuku kulialia pale mwewe ananyakua vifaranga. Huyu anasema Chadema mnajidanganya wenyewe, baada ya uchaguzi wenu kuisha mmeshaanza kutekana. Okay, sawa. Huyu anasema an evil man will burn his own nation to the ground to rule over the ashes. Okay, huyu amenukuu hapo msemo wa Sun Tzu. Umeelewa? Huyu anasema da, naikumbuka hii siku na mimi ndio nilisoma dua ya kufungua hiki kikao. Hashtag uko wapi Soka, yalikuwepo siku ya tukio. Huyu anasema sasa mnasubiri nini kutuongoza tukamfuate vituo vya polisi? Maana haya mambo Mbowe aliyashindwa. Akiitisha maandamano natoka yeye na binti yake tu. Huyu anasema unaumiza sana na inauma sana. Mwenyezi Mungu awape adhabu ya milele waliomfanyia hivi Soka. Huyu anasema walikamatwa watekaji wa Tarimo ambao walijitambulisha kama polisi, sasa wapo nje kwa dhamana. Watu hawa niliamini wao ndio wawe chain ya kujua wasiojulikana wanaokota watu na kuwaua kwa mwamvuli wa polisi. Kwa hiyo comment ni nyingi kwelikweli. Msikilize huyu hapa Soka alichokuwa anakizungumza kwa hiki ambacho Lema amekiweka hapa.
Na sasa kupitia waandishi wa habari nataka niwaambie, hata siku mkiona nimepotea ni polisi tu. Sitembei na mke wa mtu, sinywi pombe, ni kijana tu wa church boy. Nafanya kazi zangu za harakati kuhakikisha nchi yangu inakuwa huru, haki. Ninaipigania nchi yangu, ninaipenda nchi yangu, hivyo tu. Kwa mimi shida yangu ni ufisadi, shida yangu ni kuona haki haitendeki kwa wananchi wenzangu, hiyo ndio shida. Kwa hiyo hata siku mkiniona masaa mangapi sipo, polisi tu. Hakuna mtu mwingine mimi anaweza kunizuru tofauti na hao. Kwa hiyo tukiangalia swala la hii kuhusu watu kutekwa, na sio soka tu anaongea. Tarehe 20 Julai 2024 Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, yani THBUB, ilibaini ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na polisi dhidi ya raia wanaokamatwa na kushikiliwa katika mahabusu za jeshi hilo. Uchunguzi ulibaini vitendo vya wananchi kupigwa, kufanyiwa ukatili, mateso na kuwasababishia majeraha. Sasa umemkamata mtu unaenda kumpiga, unatoa adhabu. Unamtocha mtu unatoa adhabu. Sasa wewe unatoa adhabu kama nani? Kwa sababu tunajua watu ambao muhimili ambao uliopewa hiyo haki ya kuhukumu baada ya kumsikiliza mtuhumiwa na kupata haki yake ya kutetewa ni mahakama. Sasa polisi wanakukamata, wao ndo wanakuwa mahakama, wao ndo wanakuwa watesaji, wao ndo wanakuwa na kuumiza. Kwa hiyo hiyo ni ndani ya utekaji, ndani ya utekaji. Lakini ndugu zangu, naongea haya kwa masikitiko makubwa sana.